Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana huu ni mwendelezo wa lile sakata ambalo limekuwa likitrend zaidi sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba ukipita katika kila page unakutana nalo. Ni kwamba ni issue nzima ya beef ambalo lipo au drama ambazo zinaendelea kati ya Fred Vunjabei, mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana hapa Bongo Dar es Salaam, na pia vile vile mmoja kati ya waajiliwa, na pia vile vile ni mtu ambaye yuko katika music industry, Chawa Pro Max, namzungumzia Official Baba Levo. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Baba Levo amejichanganya, tunaweza kusema hivyo kwa sababu Baba Levo kuna vitu ambavyo vimetokea mwenyewe hajaamua kuviweka wazi, inaonyesha kwamba ni vitu vizito labda na ni vya aibu pia, kiasi kwamba ameamua asiviweke wazi katika mitandao ya kijamii. Lakini kitu ambacho amekifanya ni kwamba yeye amesema kwamba dharau zimezidi kutoka kwa Fred Vunjabei ambaye ni mtu ambaye alikuwa yuko naye karibu sana wakifanya kazi pamoja, na yeye amesema kwamba dharau zimezidi na huu ni muda wa yeye kurudisha heshima yake, na ameona kwamba Fred Vunjabei amekuwa na dharau, amejiona kama Mungu, na kwa namna moja au nyingine akili zake zimekuwa kama za uchebe. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Baba Levo kutokana na vitu hivyo basi kutokea hilo bifu lianze kati yake yeye na Fred Vunjabei, lime escalate, vitu vime escalate quickly, yani haraka sana, mambo yameenda faster faster, mambo yamebadilika kiasi kwamba Baba Levo ameanza kuhusisha watu wengine ambao wako karibu na Fred Vunjabei katika ugomvi wake huo, ambapo akafunguka kama nilivyokuletea katika update iliyopita kwamba iwapo kama Fred Vunjabei akizaa na Hamisa watazaa mwenda wazimu au mbwa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Baba Levo hapo.
Fred na Hamisa wakipata mimba watazaa aidha mwehu au wanaweza kuzaa mbwa.
So kitu hicho nikakuelezea kwamba kilimkera Hamisa, na Hamisa ame explain the way alivyojisikia kutokana na vitu ambavyo amezungumza Baba Levo. Lakini pia hiyo issue haijaishia hapo, tukizingatia kwamba huu ni mwezi wa tatu na ni mwezi ambao watu wengi sana au umekuwa dedicated kwa wanawake wapambanaji, wanawake ambao wanajituma, wanawake ambao wanafanya mambo mengi mazuri katika jamii hii hapa ya Tanzania Bongo. Ni kwamba kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Baba Levo kitu alichokifanya kimeathiri au kimegusa mpaka pande hiyo, kwa sababu amemzungumzia vibaya mwanamke. Ni kwamba Baba Levo amemzungumzia vibaya mwanamke, namzungumzia HAMISA MOBETO, na kitu hicho bwana ni kwamba kimegusa hisia za watu wengi sana. Wamesema kwamba kitendo ambacho amekifanya Baba Levo inatakiwa achukuliwe hatua kwa sababu sio kitu kizuri na kimekera watu wengi. So watu wengi sana wamekuja wameanza kumspam Baba Levo na jinsi gani wamekerekwa na kitu hicho. Ni kwamba pale Wasafi waliandaa wimbo kwa ajili ya kama vile ku acknowledge au kuona mchango na pia vile vile kumotivate wanawake, hususan mwezi huu kama nilivyokuelezea kwamba ni mwezi ambao umekuwa dedicated sana kwa wanawake. So walitunga wimbo. Katika wimbo huo Diamond Platnumz alishirikisha watu wengi sana, wasanii wengi wa genre tofauti tofauti, wa hip hop, bongo flava na genre nyingine, lakini mmoja kati ya wasanii hao amekuwepo pia Baba Levo mwenyewe. Na mule ndani Baba Levo ameimba mambo mazuri tu kwa ajili ya kusifia wanawake. Lakini kitu ambacho amekifanya siku ya jana kusema kwamba Hamisa ambaye pia ni mwanamke na ni mama, kwamba akizaa na Fred Vunjabei watazaa mbwa. Hicho ni kitu ambacho kimemkera Hamisa na kimekera watu wengi. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba watu wamekuja kucomment au kulizungumzia ili swala kiundani zaidi. Wameenda katika ile posti ambayo imepostiwa na Wasafi, ambapo Wasafi waliposti wakaandika kwamba Happy Women's Day, yani siku njema kwa wanawake, Happy Superwoman Day, yani siku njema kwa wanawake bora duniani. So Wasafi wakaandika kwamba Wasafi Media tunawatakia wanawake wote duniani kheri ya siku ya wanawake, yani Superwoman kwenye mabano. Kisha wakaandika kwamba kumbuka leo wote tunakutana pale Mlimani City ili kusherehekea siku ya wanawake duniani, yani Superwoman kitaifa, kuanzia saa 3 asubuhi. Mgeni rasmi akiwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa makamu wa rais wa Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa Samia Suluhu. Hakuna kiingilio, ni bure. So Baada ya kuweka hiyo posti sasa ni kwamba kuna mtu hapa anaitwa Mr. Lover. Mr. Lover huyu bila shaka obviously atakuwa ni shabiki wa HAMISA MOBETO, mtu ambaye ni victim wa hiki kitu ambacho amekifanya BABALEVO siku ya jana, baada ya kuzungumza yale aliyozungumza niliyokuelezea hapo mwanzoni na nika play mpaka sauti yake. Ni kwamba yeye amekuja ameandika kwamba kwa kusherekea siku ya wanawake duniani, naomba huyo mfanyakazi wenu anayejiita official BABALEVO, amemtagi kabisa hapo, mumsimamishe kazi mpaka pale atakapoomba msamaha. Huwezi kujidai na hamwezi mkajidai mnasherehekea siku ya wanawake na mfanyakazi wenu anaombea mwanamke azae mbwa. Nyie kama waajiri wake mnatakiwa kumwajibisha. So hicho ndo kitu ambacho huyu mtu anaitwa Mr. Lava amekuja kuandika hivyo. Je, ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hilo? Lakini huko mitandaoni watu wamekuja kuweka maoni yao tofauti tofauti. Kama huyu hapa anaitwa Omar Msembwe amesema kwamba Wasafi wanajiona kuwa hawawezi kufanywa chochote, ndiyo maana wana jinatanata wao chochote kile wanaweza wakasema. Huyu hapa anaitwa Nyanji J1. Jina gumu kweli kweli, huyu atakuwa ni mtu kutoka nje kidogo ya Tanzania. Amesema kwamba yani amenikela jibwa kabisa lenyewe. Huyu hapa anaitwa Narudi Kisoto amesema kwamba huyo yupo kwa ajili ya kuwatia hasira Wasafi. Kuna mtu amesema kwamba sifa zimezidi, huyo anajua sisi ndio tumeanza. Huyu amesema kwamba sifa zimezidi, huyu hajui kama sisi ndo tumemzaa. Afa akaandika mfyu, yani amesonya. Huyu anaitwa Beatrice Bear. Huyu hapa anaitwa Official Josh Adei amesema kwamba twende kwenye peji ya Wasafi tukacomment kwamba BABALEVO hafai na hawezi kuwa kioo cha jamii. Mtu mwingine anaitwa XO Muza amesema kwamba exactly. Kuna mtu mwingine amesema yes. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Lakini ni kwamba BABALEVO pia amevujisha video nyingine ambayo inasemekana kwamba amezungumzia kuhusiana na chanzo, sorry, sio BABALEVO kavujisha, bali ni video imevuja ambayo alirekodi yeye mwenyewe jana katika live. Kuna watu wakaicapture na kuiposti leo, ikiwa inamuonyesha BABALEVO akiwa anasema kwamba yeye hawezi kuacha kucheza kamari, ambapo kamari imekuwa ndo chanzo cha ugomvi wake yeye na huyu jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Fred Vunjabei. So baada ya hayo yote kuhappen ni kwamba BABALEVO mwenyewe amesema kwamba yeye kamari hatoacha. Hicho ni kitu ambacho amezungumza. Kama nilivyokuelezea kwamba chanzo cha ugomvi wake yeye na Fred ni kwamba BABALEVO inavyosemekana kwa mujibu wa Karima Story alisema kwamba BABALEVO alienda kuomba pesa kwa Fred kwa ajili ya kwenda kuweka bondi aliweka bondi gari yake. Sasa alikuwa anahitaji pesa kwa Vunja Bei ili akagomboe, lakini Vunja Bei akamkatalia, na hicho ndio chanzo. Hapo ndipo kulikuwa kuna maneno ya wakatupiana maneno kwenda kurudi, na hicho ndio chanzo kikubwa kwa mujibu wa Karima Story. So BABALEVO mwenyewe amegusia kuhusiana na hiyo issue ya kamari, amesema kwamba yeye hatoacha kucheza kamari. Lakini ukiachana hilo, kuna video nyingine ambayo imesambaa pia mitandaoni ikimuonyesha Vunja Bei akiwa anaendelea kuball, akiendelea ku have fun, na akiwa anasikiliza wimbo ule ule wa BABALEVO na Washusha featuring DIAMOND Platnumz. So Kari akaposti tena hicho kitu akaandika kwamba aibu, hii ni aibu, unagombana na tajiri, unamtukana, unapata mhaho wala hajali. Tajiri hana dhiki, anajua njaa tu inakusumbua. Anasema njaa tu inakusumbua. Akaendelea Kari kwa kuandika kwamba too much money, mida hii Sinza wanasikiliza wimbo wa BABALEVO na DIAMOND Platnumz, hasira za kunyimwa hela mbaya sana. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, hicho ndio kitu ambacho amekiposti Karima Story. Lakini posti hiyo bwana ni kwamba amekuja kujibu ye mwenyewe official BABALEVO, ambapo amekuja akaandika kwamba tutakutana mahakamani, kisha akaweka ile emoji ya cool, yani emoji fulani hivi imevaa miwani. So ni kwamba hili swala ndo hapa niliposema kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, mpaka BABALEVO amegusia issue nzima ya kwamba tutakutana mahakamani. It means kwamba kuna kitu kizito, kuna swala zito, jambo ni zito kweli kweli ambalo BABALEVO mwenyewe hajaamua kuliweka bayana, ameamua alipeleke katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo soon as tutakapopata habari zaidi kuhusiana na swala hili, bado tunalifanyia uchunguzi wa karibu tujue nini kimehappen na nini kinaendelea na nini kimetokea kwa BABALEVO na Fred Vunjabei, na hatima yake yeye pia kumuingiza humo ndani HAMISA MOBETO, na hatima ya BABALEVO baada ya watu kukerwa na kitu ambacho amemfanyia HAMISA MOBETO akiwa kama mwanamke, na ikiwa kwamba Wasafi pale wamekuwa wakiempower zaidi wanawake na wameamua kufanya sherehe kwa ajili ya kuwaenzi na wametunga mpaka wimbo. Sasa je, Kitu ambacho amekifanya Baba Levo kitaathiri vipi ajira yake pale Wasafi na chanzo cha hili beef lote tutalifuatilia zaidi, tutakuletea update. Cha msingi zaidi kwa wewe kufanya kwa sasa hivi unaweza ukaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.